Haifai kuombewa dua na Mkristo au na Myahudi. Dua ni ibada, na ibada inabidi itokee kwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna, lakini vile vile anayeomba awe ni Allah. Yule anayekwenda kukuombea ataenda kumuomba Yesu, na kumuomba Yesu ni shirki. Kwa hiyo hapo wale dada zetu na mama zetu ambao wanaenda huko ndio washapotea, ushapotea. Haifai, haifai kabisa. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni haki, na maombi yote ambayo yanaelekezwa kwa Allah ni haki. Wa anna ma yad'unahu min dunihi huwa albatil, na kwamba yale ambayo wanaomba kuyaelekeza kwa asiyekuwa Allah ni batil. Sasa wale dada zetu na kaka zetu na ndugu zetu ambao wanaenda makanisani baada ya kuzunguka kwa mashekhe na kadha na kadha, wakasomea ruqya wakawa hawajapona, wakaenda makanisani, hiyo ni haramu, ni haramu. Si kwamba ukitibiwa lazima upone, hapana. Unaenda kufia kanisani shekhe, hali ya kuwa unakufa chini ya msalaba, na wewe ni Muislamu. Ittaqillah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ima aende kwa waganga wa kishirikina, na ima aende kwa waganga wa kishirikina, aende kwa waganga huko wakaombe mizimu, wakaombe mapango na miti wa maila dhalika. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtihani akapona, na wengine wanartadi katika Uislamu, wanartadi. Mtu anachomoka katika Uislamu kisa amesomewa na mchungaji au na mganga, akafanyaje? Amepona. Sasa si lazima kwamba ukisomewa lazima upone, si lazima, si lazima. Kwa nini? Kwa sababu kupona ni sababu, yani kusomewa ruqya au kunywa dawa ni sababu, lakini anayesababisha upone ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah anaweza akapitisha ukapona, na anaweza akapitisha usipone. Yule mwanamke mmoja aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana maradhi ya kuanguka, alikuwa na mas, ana mashetani yanamkamata yule mwanamke, yakimkamata anaanguka mpaka anafua nguo. Shekhe, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipomjia huyo mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, niko kadha na kadha na kadha. Mtume akamkhiarisha akamwambia, ima nikuombee dua upone au ufanye subira ubaki na maradhi yako, falakil janna, utapata pepo. Sasa na wewe ukhti, ndugu yangu ambaye umesomewa ruqya, umetumia dawa mbalimbali, dua, ukasomewa na maustadhi na mashekhe, ukashindwa kupona, basi usiende kwa waganga wala kwa wachungaji wala kwa manabii wa uongo, usiende kule. Fanya subira, hakika ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Hata ukipona, lakini ipo siku utakufa, ipo siku. Na ndio maana wengine wanafia makanisani. Mtu anaweza kupiga simu anauliza kwamba vipi bwana, mimi ndugu yangu alipelekwa kanisani kuombewa, amefia huko huko, sasa ni Muislamu. Sasa ili uepuke na maswali hayo ya kuogopa kwamba je, ndugu yako amekufa ni Muislamu au amekufa akiwa ni kafiri, achana kwenda huko, usiende kwa manabii wa uongo, kwa wachungaji, usiende huko, bakia hivyo hivyo. Kama umeshindwa kupona, basi baki hivyo hivyo, kuwa na subira. Allah subhanahu wa ta'ala vyovyote vile itakapokuwa sawa sawa, upone na usipone, ipo siku utakufa, ipo siku. Kwa hiyo ukifa katika subira, insha Allah tabaraka wa ta'ala, katika hayo maradhi utalipwa ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.